Shebe, huyu ni nani?
Babe, kwani huyu ni nani?
Baby, huyu ni mke wa mtu. Alishakuja kwangu mara ya kwanza kuniomba msaada nikamsaidia. Lakini namshangaa bado anafuatilia na kuendelea kunisumbua sumbua kila mara.
Kumbe.
Yes. Baby, tuondoke. Achana naye. Ana akili.
Umechunda.
Baba,
Naam binti yangu.
kila nikikutazama naona kama unapoteza tumaini lako la kupona. Maana hata ile furaha ulokuwa nayo mwanzoni siioni tena. Naona imeanza kupotea usoni mwako. Usiwe hivyo baba yangu. Baba, kuna msemo unasema hivi, mtafutaji hachoki mpaka apate jibu. Sasa baba, mimi ni mtafutaji kwako. Naomba nikutie moyo baba yangu. Sijachoka kukupambania. Nitahakikisha naipata hiyo dawa ili uweze kutembea tena baba yangu. Sasa mbona wewe unachoka? Kwa nini lakini? Baba
Hapana mwanangu, mi sijakata tamaa, bado naamini muda wowote nitasimama tena. Lakini mwanangu, hizo ni hofu zako tu. Naamini mimi sijapoteza tumaini kabisa.
Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena.
Ya,
Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu,
Baba,
unasemaje tena? Simekuambia si wazi mimi.
au mama yeye ndo anaochelewesha upatikanaji wa dawa? Maana simuelewelewi hivi. Naona atuletea mikosi kuipata dawa kabisa ili wewe uweze kutembea tena baba.
Kwa nini mwanangu Karobo? Mbona unasema hivyo?
Wakati natoka kucheza baba, nilimuona mama.
Ehe, vipi hapa? Mbona mtu na babake mnakodolea na macho kama mjusi aliobanwa na mlango? Au mlikuwa mnanisema? Ah, yatawashinda.
Yatakushinda kwanza wewe ndo yaje kwetu sisi. Pole sana baba yangu.
Asante mwanangu.
binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Kazi yako ulionipa nimefanya vizuri sana, lakini kuna shida moja. Kuna watu wananisumbua, na watu ndio walisababisha Baba Karobo kuwa kilema, na mpaka tunavyoongea sasa nimewafungia ndani ya pete ya maajabu. Sina shaka na watu kwa sababu hawana nguvu yoyote ile, lakini unamtegemea mganga ambaye ana nguvu nyingi sana. Kwa nimekuja kuomba msaada wako. Je, hao watu ni waue au nisiwaue? Na endapo nisipowaua itakuwaje ukisaidiwa na mganga?
Yote uliyoongea najua kabla ya wewe kuniambia. Mimi sio mjinga wa kukupa kazi muda wote wewe uifanye. Kuna mipango naipanga ambayo wewe huijui. Na kuhusu hao watu pia usiwafanye chochote mpaka nitakapokuambia mimi.
Mtu ambaye namhofia ni mganga, asije akanizidi nguvu.
Wewe una nguvu nyingi sana, mganga hawezi akakuzidi hata kidogo. Na wala huyo mganga hawezi kukuzuru kwa lolote, mimi nikiwepo. Nitakusaidia mpaka mwisho wa hatima ya Bakarobo.
Sasa mimi nataka nimsaidie Baba Karobo, naomba nguvu ya kuingia katika ule msitu ili niweze kuchukua dawa ya kumsaidia Baba Karobo ili aweze kutembea tena.
Hayo yote tukutane katika kikao kijacho. Kwa sasa siwezi kukusaidia kitu.
Sawa mkuu.
Vishavu vimeanza kunona, ya. Kitambi ndo hichi sasa ona, nitazame na nenepa na nenepa, nami nimempata Chioma. Ulijichanganya na nilikupenda sana, walokudanganya ndo walokuponza dia, kujitia mpana mala kuntukana, kwa kweli hapana. Nikasema over dia, over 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 over, mina wewe over nini over, nimesema over over, mina wewe over over, nimesema over. Maumivu, maumivu ya mapenzi hujenga sugu, kushea siwezi vurugu vurugu.
Twende. Ah.
Ona shamba la mapenzi wakala wadudu, moyoni makwezi ukanisurubu. Ya.
Pacha, wala watakuwa wasanii kama sisi. Hebu twende tukasalimie. Habari zenu hapa.
Salama, karibu.
Ah, fresh tu.
Kwa majina naitwa Oscar. Mimi najulikana kama Hansi Flava. Na sisi pia tunajishughulisha na mziki. Na tunaamini ndoto zetu zote zipo kwenye mziki na utakuja kutuletea mafanikio baadaye. Tukaona tuje tuongee ili tushirikiane tuwe pamoja.
Poa, karibuni sana wanangu. Karibuni, sisi wote ni familia kwa sababu sisi wote tunafanya kitu kimoja. Au vipi mwana?
Yeah.
Kwa hiyo sisi wote tunaamini siku moja mziki utatufikisha sehemu na sisi tutaenjoy maisha yetu. Kwa hiyo karibuni.
Basi fresh.
Patro,
Yeah.
mimi nimeanza, umenisikia, nimepiga hapa vocal fresh tu. Usianze kuleta ugaigai wako. Uliniambia kuna ngoma unaenda unaiandika, kwa hiyo kabla hatujaendelea na hao ndugu zetu waliokuja wageni. Nipe kwanza vitu nikusikie, then tutasikiliza na ndugu zetu.
Niliamshwa mapema ili mradi tu nisichelewe shule. Baba na mama walifoka, ila nilijitahidi nisitoke bure. Kama kusoma lisoma, nikiamini elimu itafanya tule, ila ajira zimekuwa ngumu, basi ngoja nkomae na kule, kwa maana kipaji kanibariki Mwenyezi, na yeye ndo atanionyesha mwendo. Sitokawia sana, sitokawia sana. Na kama kusoma nimesoma kishenzi, ila ajira ndo bado. Kwenye mziki najua kama sitokawia sana, ila najua kwamba ipo siku mambo yatakuwa okay. Wasonijua watanijua kwa shangwe na vigeregere, nikitusua tahama bongo nikaishi nchi za mbele. Kikubwa dua, Mola nibariki nije kuwa kama wale, zitatimia hizi ndoto zangu, zitatimia. Ah, zitatimia lipo fungu langu, zitatimia. Mama, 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 yeah, zitatimia. Mama, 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 hey, hey.
Poa.
Fresh mwanangu, umetisha sana.
Vipi hapo?
Umenicatch feeling kinoma ni mwanangu. Yaani dude linapinya mpaka moyoni mwanangu.
Ah, sasa tunatakiwa tukomae kwenye mistari kama hiyo, nini miondoko hiyo. Kila kitu najua kitakuwa sawa tu.
Baridi mwanangu, mimi sina mashaka na mkono wako. Umesuka kitabu vizuri, kimeenda fresh, yani nimesikia hapa mwenyewe ipo good. Sasa nataka tuwasikilize kidogo na wenzetu ambao wamekuja.
Sisi kuna nyimbo ambayo tumeandika pamoja.
Na kuna nyimbo kila mtu mwenyewe anaandika kivyake, mimi zangu na huyu hapa za kwake.
Za.
Sasa sijajua hapa nyinyi mnataka ipi yani hapa.
Mimi naona hapo tupe hiyo ya wawili mlioimba wawili, tuwasikie kwanza.
Au sio?
Au unasemaje?
Uhakika.
Zile maini kongosho kachanganya na filigisi, etu nitaki kibosho sambona umenifilisi. Nianze tena na moko mwenzako mintapata vipi? Sikutafuta kwa jasho, zile mali ni za ulisi. Nimetuma na salamu wakikuona waje wakwambie, ansi sasa sina hamu, mapenzi amenifanya nilie, na bundi ya Uislamu, e Mungu Baba nisikie. Mapenzi biashara haramu, inapasa takodi ilipiwe. O Sara sasa nasali, Mungu namjua mimi, sina nyumba tagali, chakula tukombo za hoteli. Jamani Sara penzi kamali, imenirudisha chini, walinipenda zamani, leo wanachuki na mimi. O Sara sasa nasali, Mungu namjua mimi, sina nyumba tagari, chakula tukombo za hoteli. Yeah.
Mna kitu sana.
Mke wangu, mbona unalia? Unaweza ukaniambia ni kitu gani kinakufanya unabubujisha machozi katika mashavu yako?
Fasheni, unaniuliza nalia nini sio? Wakati unajua kuwa wewe ndo chanzo cha haya machozi yangu. Umemsevu mtu kwenye simu yako mbadala. Nakuuliza mbadala ni nani? Mbona nilikuahidi kuwa mimi nimebadilika na nikaahidi kuwa mke bora kwako. Nini hichi Fasheni?
Nimeamua kujitoa katika lile kundi la wale watu ambao huwa wanakumbuka shuka kipindi pamesha kucha, na ndio maana nimerudi kabla ya kuja kucha.
Unamaanisha nini Fasheni? Mbona unaongea kimafumbo? Na pindi nilipokuuliza mbadala ni nani, ulibadilika kabisa na hukutaka hata kunijibu. Matokeo yake uliamua kuondoka. Fasheni, mimi naumia, wewe ni mume wangu Fasheni. Siwezi kukubali kuona tunagombana, tunakosana wakati nishabadilika. Fasheni, mume wangu.
Kiguba, siku zote nasemaga mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu, lakini mimi sipo huko hata kidogo. Unazungumzia mbadala. Kiukweli mbadala ni rafiki yangu mmoja hivi. Kipindi wewe hauko sawa, nilikuwa naenda kwake na kunifariji.
Maana umeshafanya naye.
Usikimbilie huko mke wangu. Hakuwa rafiki wa hivyo ambavyo unafikiria wewe. Alikuwa tu rafiki wa maneno. Yaani rafiki wa kupiga naye story.
Fashini mume wangu, nisamehe kama nitakuwa nimekuhisi vibaya, ila yote ni kwa sababu tu ya upendo, na kwa kuwa umeniaminishia kuwa alikuwa badala ya mimi hapa nilivyokuwa hatupatani, naomba basi ufute namba yake.
Sawa, sijali. Nafuta sawa. Aya, nimeshafuta. Naamini hadi hapo moyo wako utakuwa umeshasuzika. Au kuna kingine?
Jamani, nyie ni wavumilivu, yaani mpaka sasa hivi mpo huku.
Wewe zungumza kilichokuleta hapa, acha unafiki wako sawa? Au umekuja kuendelea na kazi yako ya umalaya?
Hapana, msiniwazie hivyo. Kilichonileta hapa, nimekuja mnipe ushauri. Kuna mwanaume nampenda na nishamtamkia, ila ni mwanaume wa mtu. Lakini japokuwa nimeshamtamkia kwamba nampenda, ila yeye haonyeshi dalili yoyote. Maana ananiambia kila siku anagombana na mke wake, ila akija kwangu anajichetua na anaondoka hanipi jibu lolote. Ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa. Ndio maana nikaona hapa nije niwaambie nyinyi, labda mtanishauri.
Wewe sikiza nikwambie. Yaani ushasema kwanza ni mume wa mtu. Alafu unakuja hapa unaomba ushauri wetu. Hivyo unataka tukushauri nini? Na sisi kazi zetu kama unavyozijua za kudanga. Tukushauri nini na yule ni mume wa mtu dada? Sikiliza nikwambie. Achana na wewe mume wa mtu. Kama vipi? Achana kila kitu. Urudi hapa tuje kuendelea na kazi yetu dada. Kwanza tumekumisi.
Hapana, unakosea wewe. Mwenzio kaja kuomba ushauri. Ina maana huko kote alikopita kaona hamna sehemu yoyote ya kwenda kuomba ushauri, ni hapa. Kaja kwetu tumsikilize kwanza alichojia kuzungumza. Sasa we kufika na kufika unaanza kumshushua, sijui hata sikuelewi. Sijajua kabisa lengo lako ni nini.
Wewe naye nimemshushua. Mtizame kwanza na nywele zake zilivyompauka. Wewe nao unataka nimshauri kitu gani kile? Aya, tangu lini malaya akamshauri mtu? Aya, nitamshauri kitu gani? Mimi nishasema jamani, nishajitoa huko. Kama nataka ushauri wangu, ushauri nampa mimi, arudi hapa. Aje kuendelea na kazi dada, upo?
Kwa vile mmesema hamna cha kunishauri, ngoja nitumie niende, nitajua mwenyewe cha kwenda kufanya.
Naona kama unachelewa hivi, naomba tu uondoke baba.
Wini, una nini kwani? Haya mwaya, karibu.
Wewe naye nini? Kwani nisizungumze au? Nisizungumze? Namuogopa kitu gani baba? Eh? Kwanza mwenyewe hapo ulipo umechunda. Una shilingi ngapi hapo tangu asubuhi umekaa tu hapa? Eh? Una la maana, una mbele wala nyuma.
Shoga yangu nao umezidi. Utasema unapewa pongezi huo mdomo. Ha.
Bibi we, nimepewa mdomo wa kuweza kuzungumza. Sawa, acha niyazungumze, kama kuyatapika niyatapike. Wewe unataka nikae kimya kitu gani?
Wengine kupata kwa wenzenu hamupendi. Yaani ushaona mwenzio tena anataka kupata mchumba huyo, leo inakutoka mtoto wa kike.
Unajua unanichekesha, unanifurahisha. Kwa mchumba gani aliopata? Waka kwamba kapata mchumba huyo. Akate kaja hapa mwenyewe kasema anamfuatilia na hajampata. Tena ni mume wa mtu. Acha unana wewe, acha unafiki. Unatetea kitu gani? Ni ujinga tu. Aje hapa tuendelee kujiuza babu wewe. Tuendelee kupata hivyo vimia mia, vimia mbili. Au unasemaje udugu?
Wangu, umeniaga kuwa unaenda kwa mama. Sasa nashangaa umewahi sana kurudi. Toka ondoke mpaka sasa hivi ni saa moja tu limepita. Vipi? Kuna shida kwani? Mke wangu, mbona sikuelewi? Umetoka huko unarudi hapa na kusemesha, lakini hutaki kuongea chochote kile. Unadhani mimi nitajua nini kimekukuta? Okay. Basi niambie. Vipi? Mama anaumwa tena? Una njaa?
Amna mume wangu, hakuna kilichonikuta. Nilivyofika njiani nikakosa hamu ya kwenda nyumbani. Nimeamua tu nirudi nyumbani, na hata hivyo kichwa kinaniuma upande huu.
Lemi, si ungesema sasa kama kichwa kinakuuma ili niweze kukuletea dawa. Sasa angalia, muda wote umekaa tu. Je, ukizidiwa hapa? Hata masiala baby. Ngoja basi nikuletee dawa. Nakuja. Aya, shika dawa hii hapa. Maji haya hapa. Pole. Usijali mke wangu. Utakuwa sawa soon. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kiberenge, nimeshachoka kukaa kwenye mwili wa huyu mtoto. Unajua ni kesi ngapi wazazi wa huyu mtoto wanazitatua wakiamini yeye ndo anajiongoza. Nataka niuvue huu mwili, lakini mpaka pale Baba Karobo atakapopona. Kiberenge, naomba uniambie jinsi gani tunaweza kuingia katika ule msitu kuchukua dawa.
Ni vigumu kuingia kwenye ule msitu bila kutoa kafara, na sio kila kafara inafaa kutolewa ili mtu aweze kuingia katika ule msitu. Na inavyoonekana, ili dawa iweze kupatikana, Baba Karobo anatakiwa kuchinja, na ni lazima amchinje mama yake.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma Utasoma tena mwanangu, vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba,